Niwapongeze sana viongozi wa vijana tawi la Mtakuja, hongereni sana, wapigie makofi. Kama mnavyojua, mimi naitwa Festo Mbilike, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini, wilaya ambayo ina kata 32, matawi 303, mojawapo ni hili la Mtakuja. Lakini sio uchoyo wa fadhila, niseme moja ya tawi hai kati ya hayo 303 na Mtakuja lipo. Nimpongeze mwenyekiti pamoja na viongozi wa chama kwa kunilelea vijana wangu vizuri, nawashukuru sana. Jambo lingine ambalo ningependa kushukuru ni mshukuru ndugu Mwene Mwalasi Mwalwanda, mdau wa maendeleo. Mimi ni rafiki wa watu wote wanaogusa vijana, tumpigie makofi mdau wetu. Wakati nakuja nilikuwa namtania, nikasema ya kwamba heri mtu yule anayekuahidi shilingi 1000 na akatekeleza kuliko anayeahidi milioni 1 alafu anaingia mitini. Nirudie tena, heri yule anayekuahidi shilingi 1000 na akatekeleza kuliko anayeahidi milioni 1 na akaingia mitini. CCM oye! CCM safi! Lakini nitumie fursa hii kuwapa nguvu vijana wenzangu kwamba muda umefika sasa na sisi vijana kuwa ni sehemu ya maamuzi katika nchi hii, kuanzia ngazi ya tawi mpaka taifa. Msiwaache wakina baba na wakina mama peke yao wakaenda mbele, nyinyi mkaingia mitini. Vijana tunaweza kuongoza na wananchi wakatuamini na tukafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba vijana mtumie fursa ya chaguzi zinazokuja mbele kujitokeza kuchukua fomu na kujaza na kuomba ridhaa ya wananchi ili tuweze kuongoza. Lakini niseme neno la mwisho kwamba kwa wale ambao hawajiamini wasikilize hii falsafa ninayotaka kuwaambia. Mimi najua naongoza vijana ambao wana stress nyingi, mawazo mengi, wana mipango mingi kichwani ambayo haitekelezeki, na wanaogopa wakati mwingine kufanya maamuzi. Nikwambie, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kwenye siasa, ukiwa eneo lolote, tumia kanuni hii na baadaye utanishukuru. Mwili wa mwanadamu wewe unavyojiona umeumbwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni mwili wako wa nje, huo ambao unaona, yani mikono na kadhalika. Jambo la pili ni nafsi ambayo huioni, iko ndani yako, ambayo ndio inakwambia, inakusukuma usisafiri, safiri, kutatokea hili. Ukiwa umelala kuna muda unasita kufanya mambo, hiyo inaitwa nafsi. Jambo la tatu ambalo limeumba mwili wako ni imani yako. Yule anayemwabudu Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au yule anayemwabudu Bwana Yesu Kristo. Ukiweza, vijana mnanielewa vizuri, ukiweza kuunganisha kati ya nafsi yako, ukiweza kuunganisha nafsi yako na Mwenyezi Mungu wakashirikiana vizuri, mwili unaweza kufanya kazi. Ungenipigia makofi nimewambia ukweli. Narudia tena, ukiweza kuunganisha nafsi yako na Mwenyezi Mungu unayemwamini, basi mwili unatii. Kwa mfano, kuna sauti itazungumza ndani yako, na hili niwaambie kabisa, kuna watu wanaimbaga bafuni hapa, si ndio? Unajiangalia kwenye kioo, unaimba kidogo pale, unajiangalia, unaona hakuna mtu yeyote, unaimba peke yako. Ile ni nafsi inazungumza na wewe kwamba unaweza kuimba, sawa eh? Ile nafsi ikikwambia na ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi mwili unatii. Lakini pia wako watu hapa, nafsi inamtuma kwamba mimi naweza kuwa kiongozi wa watu, inazungumza moyoni. Unapobishana nayo, basi hata mwili hautii, basi unaishia vile vile. Ila ukiikubali nafsi yako kwamba nafsi imeniambia nimshirikishe Mungu kupitia shehe wangu au mchungaji, kwamba kuna kitu nahisi, wakakuongoza kwenye maombi. Vijana wa mjini wanasema utatoboa. Mwambie jirani yako tutatoboa.